Mmoja wa washukiwa waliokamatwa msituni Shakahola amekubali kuwa shahidi dhidi ya Paul Mackenzie.
Na mshukiwa huyo aliyekamatwa mnamo Mei tarehe 10 amekuwa akiwasaidia maafisa wa DCI kutegua kitendawili cha vifo vya Shakahola na tayari ameandikisha taarifa kuhusu kilichokuwa kikijiri msituni na jinsi mauaji hayo yalivyotendeka.
Naam, katika nakala ya kurasa 117 mshukiwa huyo amewasaidia maafisa wa DCI kutambua makaburi zaidi.
Na Francis Mtalaki anatupa maelezo zaidi kwa kina.
Mmoja wa washukiwa waliokamatwa Mei 10 na ambaye jina lake tumelibana kwa sababu za usalama wake amefichua mengi ambayo maafisa wa DCI kitengo cha upelelezi wa mauaji sasa wanaamini kuwa wamepata taarifa za kina kuhusu kilichojiri msituni Shakahola. Kwenye taarifa aliyoandikisha yenye kurasa 117, shahidi huyo amekiri kuwa karibu na mshukiwa mkuu Paul Nthenge Mackenzie na hata kufuatilia na kuhudhuria mikutano iliyokuwa ikiandaliwa na mhubiri huyo ili kufanikisha njama ya mauaji ambapo wafu 333 wamefukuliwa kufikia sasa. Katika baadhi ya ushahidi aliyoeleza maafisa wa DCI ni kuwa kulikuwepo na mikutano msituni iliyohudhuriwa na baadhi ya washukiwa hawa waliokamatwa na kuwa kila mmoja alipewa jukumu la kutekeleza mauaji hayo ya kinyama na hatimaye kuhusika katika kuzika miili bila ya kufuata kanuni. Katika taarifa yake anasema Paul Mackenzie ndiye aliyekuwa akiongoza mazishi na kuwa alikuwa na watu waliofahamika kama vijana wa Mackenzie ambao kibarua walichotikwa ni kuhakikisha amri ya Mackenzie imetekelezwa, na hata baada ya kukamatwa vijana hao wa Mackenzie ndio walikuwa wakiendeleza mfungo wa kula na kunywa kwa kusimamia waathiriwa zamu yao ilipofika. Baada ya kukamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Malindi, maafisa wa DCI walitaka siku 5 ili kupata taarifa zaidi kutoka kwa shahidi huyo. Ushahidi waliokusanya wakati huo ni pamoja na kunakili kwa sehemu zaidi ambapo wafuasi wa kanisa la Good News International walizikwa. Kilichofuata kulingana na taarifa hii ni kuwa waliandamana naye hadi msituni tena na kusaidia katika kutambua makaburi zaidi, watu wengine wakiwa wamezikwa chini ya mti. Kando na hili, mshukiwa huyo amewasaidia maafisa wa upelelezi walipokuwa wakijificha na baadhi ya washukiwa wa mauaji ya Shakahola na baadhi yao kukamatwa.
Unaumwa?
Baadhi ya wale waliokamatwa kutokana na utoaji taarifa wa mshukiwa huyu aliyegeuka shahidi wa serikali na dhidi ya Paul Mackenzie ni Joseph Buyuka ambaye alifariki akiwa korokoroni. Mnamo Juni 14, marehemu Buyuka aliwasili katika mahakama ya Shanzu akiwa amedhoofika kiafya kutokana na kufunga kula na kunywa. Wengine waliokamatwa kutokana na ushahidi wake ni Julius Katana, Eric Omolo, Lucas Karisa na Ivan Siria. Siria kwa sasa ni mmoja wa wale walioko katika hali mahututi hospitalini Malindi wakipokea matibabu, na pia si mara ya kwanza kugonga vichwa vya habari, kwani ndiye alipewa cheti cha mazishi ya mkewe mnamo 28 Januari mwaka jana. Cheti ambacho maafisa wa DCI wanakizuilia kikiwa na muhuri wa aliyekuwa naibu chifu wa kata ndogo ya Makongeni Raymond Charo ambaye ndiye chifu wa kata ya Chakama. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.